Maandiko yanaeleza mbingu na dunia zitapita.
Ninakusalimia tena katika jina la Yesu Kristo, mtu wa Mungu ambaye ni wa thamani sana machoni pake Bwana. Ni wa thamani kwa sababu Mungu alikuumba, aliona umuhimu wako wa wewe kuwepo hapa duniani. Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi hii kukualika na kukukaribisha ili kwamba tuweze kuzungumza maneno ya Mungu na kujifunza na kufundishana. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32, neno la Mungu linasema kwamba tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Hebu basi tuweze kuomba kwa ajili ya neno la Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuita sasa Mungu wetu ambaye unalituma neno lako liweze kutuponya, uweze kutufundisha kama unavyotaka kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu awepo kuwa kiongozi na kuwa msemaji mkuu ndani yangu, na muombea hata msikilizaji Bwana, neno hili likapate kumfungua na kumweka huru, akaijue kweli na kufahamu ni nini yaliyo makusudi yako. Katika jina la Yesu Kristo Baba, ulibariki neno lako na umbariki kila mmoja ambaye ataupokea ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka twende tuangalie somo la siku hii ya leo. Twende tuangalie matukio ya ufufuo. Matukio ya ufufuo. Wanadamu wanapokuwepo hapa duniani au tulipoletwa au watu wakaletwa hapa duniani, wamekuwa wakikaa wakifikiri ya kwamba sasa mtu anapokuwa pengine ametoka katika mwili huu au ameondoka katika dunia hii, basi wanajua ndio mwisho wa maisha yake. Wanajua kabisa ya kwamba wengine wao wanafikiri kwamba kifo ndio mwisho wa maisha ya mwanadamu. Ndio maana ni muhimu twende tukaangalie au twende tujifunze, kuna matukio ya ufufuo. Tutajifunza kwa siku ya leo na baadaye tutaendelea siku nyingine kama somo halitakuwa limeisha. Katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 12, mlango ule wa 12 kuanzia mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba kisha Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza na kusema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kwamba ndugu ya mtu akifa akamwacha mkewe wala hana mtoto, ndugu yake amtwae yule mkewe akampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akatoa mke akafa asiache mzao. Wa pili naye akamtwaa akafa, wala yeye hakuacha mzao. Na watatu kadhalika, hata na wote saba wasiache mzao. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika hao? Maana wote saba walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti, jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo? Yeye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Hivyo mwapotea sana. Ndugu mtu wa Mungu, nataka tuangalie aina za ufufuo au matukio ya ufufuo. Tumesoma haya maandiko matakatifu. Masadukayo walimwendea Yesu Kristo wakizungumza naye kwa habari ya kiama au kwa habari ya kufufuliwa kwa wafu. Hawa Masadukayo walipomwendea Kristo Yesu wakataka kujua, wakampa mfano Yesu, wanamweleza, wanamwambia kulikuwa na mtu mmoja ambaye alitoa mke. Yule mtu alipokuwa ameishi naye, baadaye alikufa, na alipokufa yule mwanamke akarithiwa na ndugu ya mme wake. Kumekuwa na taratibu katika jamii za watu kurithi wake wa ndugu zao, kitu ambacho si halali, Kitu ambacho sio sawa na mapenzi ya Mungu. Na unakuta watu wamekuwa na tabia, pengine ameshindwa kutafuta mke wa kuoa yeye mwenyewe, anasubiri ndugu wa mke wake afe, ndugu yake, alafu yeye apate kumrithi. Wakamwendea wanamwambia kwamba kulikuwa na mtu alioa mwanamke akafa. Alipokufa akarithiwa na ndugu yake. Wa pili akamrithi naye akafa. Hatujui mwanamke yule alikuwa na ugonjwa gani. Kuna madhara makubwa leo kurithi mwanamke. Kama watu leo wanavyoweza kutoka, labda anaondoka anakwenda safari, anabeba mwanamke yeyote, hawajapimwa, hawajaenda kuchunguzwa kwenye vipimo ili ajue kama yule mwanamke ni mzima au sio mzima. Yeye tayari amekwenda naye pasipo kujua, pasipo kuelewa. Na hii inawaletea wanadamu wengi sana madhara. Kwa hiyo ndio maana tunaona ya kwamba huyu mtu alipokuwa amefiwa na mme wake wa kwanza, akarithiwa na mke wa pili, naye mme wa pili akafa, akarithiwa na mme wa tatu akafa, kadhalika wote saba wakawa naye. Hatuwezi kujua huyu mwanamke alikuwa na ugonjwa gani, kwa sababu leo watu wanatembea wakiwa na magonjwa, watu wanatembea wakiwa na vitu vimestirika, lakini kwa sababu ya dhambi na tamaa, wanadamu wanakuwa wanaingia tu, hawezi kujua kwamba huyu mwanamke maisha yake yakoje. Labda wamekutana safarini, wamekutana kwenye basi, wamekutana popote, tayari yeye amepata mwanamke asiyekuwa na gharama, wa bila kumlipia mahari, anakwenda naye. Na yamkini unaweza kukuta kwamba mtu huyu akawa ni mgonjwa au mwanaume yule akawa ni mgonjwa, lakini kwa sababu ya miili ya wanadamu imewalemea, tayari anakwenda naye, matokeo yake anajikuta. Ndio maana watu wengi wanaathirika, wanakutana na magonjwa ya kutisha, wanakutana na magonjwa yasiyokuwa na tiba, wanakutana na magonjwa ambayo yanawapelekea kuwaangamiza, na sio kuangamiza tu wao wenyewe, maana atakapokuwa amekwenda na yule mtu aliye na magonjwa, na kwa sababu yuko safarini, au wamekutana kwenye basi, au wamekutana njiani, au wamekutana kwenye kituo cha mabasi, au wamekutana mahali popote pale, pengine kwa sababu wote ni wafanyabiashara, basi wanaambukizana magonjwa. Kama ni mwanamke atabeba magonjwa yale anapeleka kwa mume wake, kama ni mwanaume atabeba yale magonjwa atapeleka kwa mke wake, na matokeo yake wanajikuta wamepata magonjwa ambayo yanawapelekea mauti. Nini maana yangu kukwambia ujumbe huu? Naomba ujilinde, ujitunze, hata kama yamkini unaishi mbali na familia yako, unaishi mbali na mke wako, unaishi mbali na mume wako, jilinde. Biblia inatuzungumzia katika kitabu kile cha Wathesalonike wa pili, Biblia inasema ya kwamba kila mmoja wetu ajue jinsi ya kuweza mwili wake mwenyewe. Kitabu cha Wathesalonike, ajue jinsi na namna ya kuweza mwili wake mwenyewe. Kwa hiyo huyu mwanamke tunaona yawezekana alikuwa na tatizo, kwa sababu haiwezekani wanaume wote saba wafe halafu yeye mwenyewe anabaki. Anaishi na mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Wote wale wanaume wote wanapukutika. Kuna watu wengine ni makeria, unakuta alishaathirika, lakini wanaume watakuwa wanakufa, yeye yuko pale pale, anazidi kupeta, anazidi kuangamiza watu wengi. Kwa hiyo sasa tunaona ya kwamba Masadukayo wanamwendea Yesu, wanamwambia kulikuwa na mtu wa namna hiyo ambaye huyu mtu alikuwa amerithiwa, anarithiwa, anarithiwa. Matokeo yake huyu mtu wanaume wote wanakufa, wanakwenda zao, na mwisho na yeye yule mwanamke na yeye akawa ameondoka. Baada ya kuwa amefariki na yule mwanamke, basi wale Masadukayo wanamuuliza Kristo Yesu, wanamwambia, je, katika ufufuo wa wafu huyu mwanamke atakuwa mke wa nani? Nini ninachotaka kuzungumza katika utangulizi wa somo hili? Hebu sikiliza, kuna watu ambao wamekuwa wakiwaza na kufikiria maisha wanayoishi hapa duniani, hata baada ya kufa wataishi maisha yale yale. Anajua kabisa ya kwamba pengine atakuwa na starehe zile zile, atakuwa na maisha yale yale kama na wanawake watano. Maana leo watu wanatamaa, watu leo ni walafi. Anajikusanyia wanawake wengi, utafikiri ya kwamba sasa yeye ndio aliumbiwa hao wote. Wakati tunasoma maandiko yanatueleza hivi, Mungu alipotaka kumpa Adamu mke, alimlaza usingizi mzito, akachukua ubavu mmoja. Kama Mungu angekusudia amrundikie huyu mwanaume wanawake wengi, angechukua hata mbavu 2, 3, 4, 5, 6, 7, kwa sababu Mungu anao uweza wote. Lakini akachukua ubavu mmoja akamtengenezea mwanamke, na hii yote inaashiria ya kwamba mtu anatakiwa kuwa na mke wake yeye mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona ya kwamba sasa maandiko matakatifu yakitueleza huyu mwanamke amerithiwa na watu hao wote. Sasa katika kiyama au katika ufufuo wa wafu atakuwa mke wa nani? Kwa sababu Masadukayo hawa walikuwa wakiamini ufufuo wa wafu, na wakamuuliza kwamba huyu mwanamke, je, katika ufufuo atakuwa mke wa nani? Kwa sababu ameishi na wanaume 7 zaidi, atakuwa mke wa nani? Sasa wakafikiri kwamba baada ya mtu kufufuliwa atakuwa na mwili wa damu na nyama, atakuwa na mwili huu kama wa kawaida. Yesu anajibu anawaambia, je, ninyi hampotei kwa sababu hamyajui maandiko? Je, akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Leo watu wamekuwa wakipotea na maandiko. Anaweza akalisoma andiko, akalitafasiri, akalichukua ili limfuate yeye kama anavyotaka, badala alifuate neno la Mungu kama neno la Mungu linavyotaka. Unakuta mtu atachukua andiko, pengine anakwambia Sulemani alioa wanawake 700 na masuria 300, jumla 1000, na yeye anajikusanyia. Hii ni kupotea kwa sababu ya watu kutokuyajua maandiko. Haelewi wakati wa Agano la Kale utaratibu ulikuwaje, haelewi katika Agano Jipya wakati huu ulikuwaje. Na mwingine utamkuta anakwambia kabisa ya kwamba kuwa na mpenzi mmoja sio dhambi, wakati Biblia imepiga marufuku uzinzi, imepiga marufuku uasherati, imepiga marufuku ufiraji, imepiga marufuku dhambi za aina yeyote ile. Kwa hiyo sasa hawa watu wakafikiri ya kwamba je, sasa katika ufufuo, nataka nikwambie kwamba kuna ufufuo wa wafu, na watu wanapokuwa wanafufuliwa ufufuo wa wafu wanapokuwa wanafufuliwa, hawafufuliwi kwa habari ya miili ya damu na nyama. Hapana. Naomba uelewe, ndio maana nikaona ni muhimu kabisa tujifunze habari za matukio ya ufufuo, kwa sababu na Biblia ikazungumza wazi kwamba haina maana kwamba mtu anapokuwa amekufa ndio mwisho wa maisha yake. Wengine wanafikiri kwamba mtu anapokuwa amekufa ndio basi amefikia mwisho, ndio kumbukumbu lake limeishia hapo. Kumbukumbu lake limeishia hapo duniani, lakini kwa habari ya roho yake, maana roho ya mwanadamu ina asili ya umilele, haifi. Unakuta ile roho, kama mtu alikuwa ni mcha Mungu, ile roho inarudi kwa Mungu, na kama mtu alikuwa mtenda dhambi, basi ile roho inaripoti kuzimu ikisubiri hukumu kwa ajili ya kwenda jehanamu, kama tutakavyokwenda kuona katika maandiko ya ufufuo. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo wakajua kabisa ya kwamba sasa huyu mtu anakuwa mke wa nani? Katika ule ufufuo atakuwa mke wa yupi? Naomba uelewe ya kwamba ufufuo unapotokea au mtu anapofufuliwa, hafufuliwi katika mwili wa damu na nyama. Kuna watu wanafikiri kufa ndio mwisho wa mwanadamu. Kufa sio mwisho. Yesu alithibitisha jambo hili la ufufuo kwa kumfufua Lazaro katika wafu. Na Lazaro alipofufuliwa, alifufuliwa kwa sababu alikuwa bado ana muda wa kuishi hapa duniani. Alifufuliwa akabaki, akaachiwa mwili wake ule ule aliokuwa nao, kwa sababu alikuwa anatakiwa aendelee kuishi hapa duniani. Na hayo maandiko tunayapata katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 11, ukisoma mstari wa 25 wa 43 mpaka 44, unathibitisha Yesu akimfufua Lazaro. Kwa hiyo kwa tukio hilo tunajua kabisa ya kwamba kuna ufufuo wa wafu na kuna matukio ambayo yanatukia kwa nyakati tofauti tofauti yale ya ufufuo wa wafu. Kwa Ni kuombe kwamba ondoa kabisa mawazo ya kufikiri kwamba mwanadamu anapokuwa ametoka katika ulimwengu huu au anapokuwa amezikwa ndio habari zake zimeishia hapo. Hapana, vinginevyo tusingekuwa tunasoma watakatifu wa zamani, wakina Ibrahimu, wakina Isaka, wakina Yakobo, wakina Nuhu, wakina Henoko, watakatifu au watu wa zamani au waliouawa wa zamani, tusingekuwa tunasoma habari zao, tungekuwa tumesahau kabisa na kumbukumbu lao lingekuwa limekwisha. Lakini tujue hakika kabisa ya kwamba ufufuo upo. Hata kama ungekataa, ufufuo wa wafu upo, ufufuo upo. Na Yesu anamfufua Lazaro, anaonyesha uweza wake Kristo Yesu, anamuonyesha au anaonyesha kwa tukio hili la mwanadamu ya kwamba iko siku mwanadamu ajapotoka katika ulimwengu huu, basi kuna siku ambayo atafufuliwa. Maandiko yanatuambia ufufuo utatokea, wengine watafufuliwa ili wapate aibu ya milele na wengine watafufuliwa ili wapate furaha ya milele. Kwa hiyo naomba unapoishi hapa duniani ujue hakika ya kwamba utafufuliwa. Hata kama mtu atakuwa amekufa, ametoka katika dunia hii, lakini iko siku atafufuliwa. Kwa nini afufuliwe? Kwa sababu roho ya mwanadamu haifi. Kwa hiyo tujue kuna ufufuo wa wafu. Tunao mfano mzuri kabisa hata wa mbegu za mimea. Ukiipanda ile mbegu ya mmea, kwa mfano ukapanda mhindi, ule mhindi unakufa. Ukiisha kufa unachanua, unamea, unatoka mche tayari, lakini ile mbegu halisi unakuta imesha kufa. Na mimea ile inapokuwa imekufa, basi inachipuka au inatoa mche ambao utatoa mazao mengi zaidi ya ile. Na ndio maana hata Yesu akazungumza, tunasoma katika Biblia, Yesu akazungumza akasema, chembe ya ngano isipokufa inabaki katika hali hiyo hiyo. Chembe ya ngano kabakiza moja itaendelea kuwa hali hiyo hiyo, lakini unapoipanda katika ardhi, ile chembe ya ngano inakufa, na inapokuwa imekufa inamea. Inapomea ule mche unakuja kuzaa punje nyingi za ngano. Kwa hiyo hiyo yote, huo ni mfano mzuri ambao wanadamu tunapaswa kujua ya kwamba mwanadamu na yeye atafufuliwa. Kwa hiyo kaa ukijua, ujue ya kwamba mwanadamu hawezi kufa akaishilia kabisa, roho yake haiwezi kufa. Kwa nini? Kwa sababu roho ya mwanadamu ina asili ya umilele. Kwa hiyo tunaona kwamba tukio la kwanza ndio au utangulizi wangu, nimekuonyesha mfano wa ufufuo wa Lazaro. Lazaro alikuwa ameishi katika nyakati zake, akaishi mwisho wake akapata ugonjwa akafa. Alipopata ule ugonjwa akafa, wakamuita Yesu Kristo. Ukisoma ule mlango wa 11 wa Yohana Mtakatifu, wanamuita Yesu Kristo aende ili kwamba amponye ugonjwa. Tunasoma maandiko yanatueleza Yesu badala ya kwenda tatizo likiwa dogo, maana mtu anapokuwa anaumwa watu wanakuwa na matumaini atapona, lakini anapokuwa amekufa basi matumaini ya wengi huwa yanaisha. Kwa hiyo Yesu akakaa siku 4 bado mahali pale alipokuwa akiendelea na shughuli zake na huduma. Mwisho alipojua, kwa sababu Yesu ni Mungu, alipojua ya kwamba sasa Lazaro amekufa, badala ya kabla hajaletewa taarifa za msiba, akawaambia wanafunzi wake, twendeni tukamwamshe ndugu yetu amelala, Lazaro amelala. Wanafunzi wakasema kama amelala Bwana ataamka. Wakajua tu ni usingizi wa kawaida, kumbe mtu alikuwa amekufa. Kwa hiyo tunaona tukio hili Yesu analifanya, anakwenda tena, kwanza amechelewa, ili kwamba watu wale wapingao injili wasije wakasema kwamba alikuwa amelala tu, wanatudanganya. Lakini Yesu akakaa kwa mujibu wa uthibitisho wa maneno ya dada yake Martha, ambaye wakati wanazungumza na Yesu anamwambia ya kwamba Mariam, anamwambia Yesu ya kwamba ndugu yako Fufuka. Martha anamwambia, ndugu yangu amekuwa maiti siku 4. Maiti iliyokaa siku 4 bila kuwekwa mochwari, bila kuwekwa kwenye friji, ile maiti unakuta imeanza kuharibika, kwa sababu mwili wa mwanadamu ulivyo wa damu na nyama una asili ya kuharibika. Ukitaka kujua kwamba mwili unaharibika, hata mwanadamu tu asipooga, mwanadamu asipooga mwili wake utatoa harufu, mwili wake utatoa manukato ambayo sio. Kwa sababu gani? Asili ya mwili wa mwanadamu ambao ni wa udongo una asili ya kuharibika. Ndio maana Martha anazungumza, anasema ya kwamba amekuwa maiti muda wa siku 4. Lakini Yesu akamwambia, je, Martha, sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Martha akamwambia, Bwana, najua atafufuka siku ya mwisho. Wakachengana lugha na Yesu Kristo. Mwisho akamwambia, nenda kamuite ndugu yake Mariamu. Mariamu alikuwa mtulivu, Mariamu alikuwa mtu wa kiroho. Alipokuja kwa Yesu, maombi yale yale kama aliyoyaomba Martha ndio anayazungumza maneno yale yale mbele ya Yesu, na yakaleta majibu. Mwisho yakamgusa Yesu, akalia machozi. Kuna watu wanakuwa na tabia hawataki kulia machozi. Ukimwambia hata aokoke amche Mungu, anasema siwezi kuingia hiyo dini ya watu wa kulia. Lakini anasubiri siku akipata shida analia, siku akifiwa analia, siku akinyang'anywa hawa yake analia, siku ambayo wakigombania mwanaume analia, siku ambayo wakigombania mwanamke analia. Kwa hiyo kulia ni kitu ambacho ni cha muhimu na ni kitu cha kawaida, lakini pia kwa mtoto anapozaliwa analia, inaashiria ya kwamba ni uhai. Sasa ndio tunaona ya kwamba sasa Yesu anaona, anafanya tukio hili, anakwenda kwenye kaburi la Lazaro, anakwenda analia machozi. Alipomaliza kulia machozi, watu wakashangaa, wanasema angalieni jinsi alivyompenda, angalieni jinsi alivyokuwa anamuona. Basi akamwita Lazaro, njoo huku nje. Anamwambia Lazaro, njoo huku nje. Lazaro akaisikia ile maiti iliyokuwa inanuka, ile maiti iliyokuwa imefungwa sanda, ile maiti iliyokuwa imefunikwa, hawezi kutembea, maana mtu anapokufa anafungwa sanda. Basi ile maiti ikatoka, ikaisikia sauti. Biblia inasema Mungu sio Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo Lazaro akafufuka kutoka kwa wafu. Kwa hiyo tunaona hilo ni tukio la kwanza Yesu akilithibitisha la kumfufua. Pamoja na kwamba kuna matukio yaliyokuwa yametukia huko nyuma, tunaona ya kwamba mwanamke wa mjane Msarepta wakati wa Eliya aliweza kufufuka. Eliya aliweza kumfufua. Lakini tunaona tena wakati wa Elisha, Elisha anamfufua yule mtoto wa mwanamke Mshunemu. Kwa hiyo swala la ufufuo naomba uelewe na kukazia na kukueleza ya kwamba ufufuo upo, ufufuo wa wafu upo, hata kuanzia wanadamu wale wa zamani wa miaka iliyopita, isipokuwa haya matukio yatatendeka kwa nyakati tofauti tofauti. Ufufuo hautaweza kutendeka wote kwa siku moja kama tutakavyojifunza katika somo hili. Haleluya. Kwa hiyo tunaona ufufuo huo, Yesu anathibitisha tendo hilo. Nimekwambia kulikuwa na ufufuo wa Agano la Kale, baadhi ya watu ambao walifufuliwa, mmojawapo mtoto wa mjane Msarepta. Katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, ukisoma habari za Eliya utakutana na mtoto wa mjane Msarepta anafufuliwa. Lakini pia ufufuo wa yule mtoto wa mwanamke Mshunemu aliyemhudumia Elisha, akamuombea kwa sababu ya utumishi wake akapata mtoto, baadaye yule mtoto akawa ameugua, amekufa, Elisha akaenda akamfufua. Kwa hiyo hayo ni uthibitisho wa maandiko ya kwamba Yesu na yeye alipokuja akamfufua Lazaro. Lakini tuangalie tukio lingine la ufufuo. Tukio lingine la ufufuo tunaliona ya kwamba kuna ufufuo wa Yesu Kristo. Ufufuo wa Yesu Kristo. Huu Yesu alipokuja, Yesu Kristo alipokuja, alikuja akafanya kazi duniani. Alipofanya kazi duniani muda wa ile miaka 3.5 amefanya kazi. Baada ya kuwa amefanya kazi, ilikuwa ni muhimu Yesu Kristo Auawe, asulubiwe, aende msalabani, asulubiwe, lakini tunaona Yesu anafufuka. Kuna uthibitisho wa maandiko Yesu Kristo akifufuka kutoka katika wafu. Amekaa kaburini siku ya kwanza, amekaa kaburini siku ya pili, siku ya tatu Yesu Kristo anafufuka, anatoka katika wafu. Yesu alifufuka akatoka katika wafu. Unaona? Alipotoka Yesu katika wafu, ndio maana leo Yesu yu hai. Yesu Kristo anaishi. Unaona? Tukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 15, mlango wa 15 na ule mstari wa 23, Biblia inasema nini? Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Ukianzia ule mstari wa 20, Biblia inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Limbuko la waliolala. 21. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa au watahuishwa. Unaona? Katika Kristo Yesu. Kwa tunaona Yesu ni limbuko. Akaja, akafa, akafufuka. Uthibitisho wa maandiko haya ukisoma vitabu vya Injili, Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Ukisoma baada ya Yesu kufa, kufanya kazi, alikufa akafufuka na akaonekana na wanafunzi, akaonekana na mitume, akaonekana na waliomuona na wakatuandikia habari hizi. Kwa hiyo ufufuo wa Yesu Kristo ni limbuko la kuashiria kwamba na sisi tulio katika Kristo Yesu tutafufuliwa. Unaona? Huu ni uthibitisho kamili kwamba kuna ufufuo wa wafu. Lakini pia Yesu alisema yeye amwaminie atamfufua siku ya mwisho. Atamfufua siku ya mwisho. Unaona? Kwa hiyo tunaona ufufuo upo. Sasa kwa sababu ufufuo upo, ishi maisha matakatifu. Ishi maisha ya kumpendeza. Kwa sababu mtu anapofufuka, matendo yake yatafuatana naye. Anapopita mbele za Mungu, atatoa taarifa na ripoti na hesabu ya maisha yake jinsi alivyoishi hapa duniani. Kwa nimekupa matukio mawili ya ufufuo. Tukio la kwanza la Lazaro, nikakutamkia matukio ya ufufuo katika Agano la Kale. Lakini ufufuo, uthibitisho wa ufufuo ni Yesu Kristo kufufuka. Ndio maana Biblia ikasema Mungu sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Yesu alishafufuka. Ndio maana leo yu hai. Ukitaka kujua kwamba Yesu yu hai leo, kwa jina la Yesu viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, maskini wanahubiriwa habari njema. Kwa nini? Kwa sababu yuko hai. Na akasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Bado uweza wa Kristo Yesu upo, akilithibitisha neno lake kwa ishara na ajabu na miujiza, akileta uponyaji, akiwapa wasiokuwa na watoto, wenye ukoma wanatakaswa, maskini wanahubiriwa habari njema, wagonjwa wanaponywa, mavisukari yanatoka, presha zinaondoka. Yesu anaponya kwa sababu yuko hai. Naomba uelewe, Yesu Kristo yuko hai, alishafufuka kwa wafu, hayupo kaburini tena. Uthibitisho tunao. Tunapokemea hata mapepo kwa jina la Yesu yanapiga kelele, maana yanajua Yesu Kristo yu hai. Mungu akubariki sana.
Nimezungumza na wewe matukio haya ya ufufuo, lakini somo litaendelea. Tutaangalia na matukio mengine, kwa sababu kuna matukio ili uweze kuelewa kuna matukio yapi ya ufufuo na yataendaje. Maana ukiangalia utakuta kwamba tukio la ufufuo wa Lazaro lilitukia peke yake na tukio la ufufuo wa Yesu Kristo lilitukia peke yake. Wanafunzi wanakwenda kaburini, hayupo. Kina Mariamu wanakwenda, hayupo. Wengine wanaona sanda, wanaona vitambaa, wanaona sijui vitu gani. Yesu anakuwa hayupo, amekwisha kutoka kaburini. Kwa mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Neno litaendelea na somo hili sitakuachia njiani, tutaliendeleza mpaka tuzitazame au tutazame matukio yote ya ufufuo, nikueleze yatakuwaje, ili ukae ukijua kwamba wewe utakuwa sehemu gani katika ule ufufuo. Kama utakuwa umemwamini Kristo, basi kuna ufufuo wa waliomwamini Kristo, na kama utakuwa unapinga, maana kawaida ya wanadamu ni kupinga, wengine wanapinga tu bila sababu za msingi. Unakuta anakwambia Yesu alikufa, Yesu hajafa, mara walimuiba. Wengine mpaka wanatunga uongo kama walivyotunga uongo wale maaskari waliokuwa wakililinda kaburi lake Yesu Kristo. Walipokuwa wakitunga uongo wakasema ya kwamba tuseme kwa sababu Yesu alipofufuka kuna nguvu zilitukia, tetemeko likatokea, wakaanguka wakawa kama wafu. Malaika akaja akaliviringisha jiwe akalitoa, Yesu akatoka kaburini. Walipokuja kuamka kutoka katika wafu, wakaenda kwa wakuu wa makuhani wakasema, hili jambo tulifanyeje? Semeni walimuiba mlipokuwa mmelala. Sasa kama wewe ni askari unalinda na unalala hivi, una wajibu gani wa kulinda? Basi wakasema uongo ili wadanganye umma, waudanganye ulimwengu. Wale maaskari waliokuwa wakilinda kaburi la Yesu, waliopokuwa wakimlinda Yesu alipokuwepo kaburini, wakatunga uongo kwamba semeni wamemuiba, na kama watu watalalamika tutawapa fedha nyingi, rushwa. Kwa hiyo tunaona rushwa ilianza zamani, hata kwenye kaburi la Yesu rushwa ilitaka itendeke ili waseme uongo kwamba walimuiba wanafunzi wake, lakini bado uongo huo ukagundulika, bado ikathibitika ya kwamba Yesu Kristo alifufuka katika wafu, na ishara na kazi na uthibitisho wa neno la Mungu na matendo makuu ya Mungu tunayaona, Yesu Kristo alifufuka. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa sehemu ya kwanza ya somo hili ambalo nazungumzia habari za matukio ya ufufuo, ili kwamba tuweze kuelewa na tuweze kujua, ukae ukijua ya kwamba wewe kufa kwako sio mwisho, au kuishi kwako duniani ukatoka sio mwisho. Ujue kwamba kuna ufufuo wa wafu utakaokuja. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Naomba nikutamkie baraka, nikuombee neema ya Kristo Yesu ili ujilinde, uishi maisha matakatifu, usiwe mtu wa kurithiwa rithiwa. Kuna watu wanapenda kurithiwa, alirithiwa na mkubwa na mdogo. Hayo ni dhambi, ni machukizo, na nikuombe ujilinde. Unaishi mbali na mke wako, jilinde; mbali na mume wako, jilinde, jitunze. Watu wana magonjwa kama huyu mwanamke, Biblia itatuambia alikuwa anaumwa nini, lakini haiwezekani mtu afiwe wanaume wote saba yeye aendelee kuishi. Kwa vyovyote vile alikuwa na tatizo. Yawezekana alikuwa ni carrier, yawezekana yeye alikuwa anaambukiza wengine, lakini yeye yuko pale pale. Hebu mtu wa Mungu jilinde, dunia imeharibika. Tuombe. Mwenye nguvu na uweza wote, ninakushukuru. Sante kwa ajili ya msikilizaji wangu, namleta mbele za uso wako. Bwana, tuko kwenye somo la matukio ya ufufuo. Hebu naomba Mungu utusaidie, weke kiu na hamasa ndani ya kila mmoja pia kufuatilia ili somo ili aweze kuelewa, maana watu wengi wamekuwa wakiishi duniani wakijua ya kwamba kufa ndiyo mwisho, wanajua ya kwamba hakuna ufufuo, wakijua ya kwamba mwanadamu aishi anavyoishi kwa sababu hakuna kitakachoendelea baada ya hapo. Lakini tumeanza somo hili, Mungu utusaidie tujifunze matukio ya ufufuo, nini mwisho wa mwanadamu, nani anafufuliwa wapi, katika eneo lipi, na atawekwa wapi, na itakuwaje. Yesu ulipofufuka umemaliza kazi, ulienda mbinguni, leo unatuandalia makao. Lazaro alipofufuliwa aliishi duniani, lakini baadaye ikabidi tena aondoke, anasubiri ufufuo utakaokuja. Baba, tusaidie wanadamu wote, Mungu umsaidie kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mungu akubariki, neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Usiache kufuatilia chaneli ya Monicah, na kama unasikiliza kwa njia nyingine, basi endelea kusikiliza. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana.
Ni maandiko yanaeleza mbingu na dunia zitapita.